Umenishtua.
Haikuwa nia yangu, ila tu nilitaka nijue kama kuna mtu alikuja kuniulizia.
Ndiyo, mambo ni mengi na nusu nisahau.
Ah, alikupa ujumbe unipe?
Hakunipa hata jina lake na kukuambia alikuwa na akikutafuta.
Sawa, hakika ni hayo tu eh?
Ndiyo.
Usijali, ni wachawi tu wamekuja kusikiliza umbea.
Kwa nini baba? Kwa nini?
Labda kwa sababu Vera nimechoka. Kwa sababu asubuhi nashindwa hata kuangalia kwenye kioo, tena kusema mambo yote kuwa sawa. Ah,
Ndio ufanye maamuzi ya kwenda kuishi mbali na hapa baba? Mbona leti maana?
ina maana kubwa sana. Kwa hiyo waga nikae hapa niendelee kukupa mateso.
Usiseme hivyo baba, wewe sio mateso kwangu.
Vera, unataka kuniona nimekufa?
Unazungumzia nini?
Afadhali arudi kazini tu.
Je, ina uhusiano wote na John Mapua?
Mm? Mm-mm. Hapana. Kwa nini umeuliza?
Sijui jinsi tu alivyokuwa anahangaika akikutafuta.
Sasa Kevin anaishi kwenye hekalu, mimi mlevi na kunywa pombe hadi basi. Sasa hapo kuna mahusiano gani kati ya mimi na yeye?
Sijui baba, ni nini? Mbona unaogopa sana?
Ah, penzi akupenda sana, ale akupenda kuliko kitu kingine chochote hapo ulimwenguni. I love you Gimbi. Oh, nazingua bwana.
Sisikii kitu tena.
Wameniona mimi niko na wewe hapa, wamekimbia.
Labda alikuwa paka.
Kama unataka kuamini hivyo.
Kulikuwa na kitu kingine chochote?
Kuhusu mtu ulikutana naye leo? Hapana, isipokuwa kama kuna kitu kingine ambacho hujaniambia.
Ndiyo, kuna kitu. Baada ya kuniambia nikuambie kuwa nakutafuta, alisema nisimwambie mtu mwingine yeyote.
Na ukumwambia mtu?
Ndiyo. Kwa kweli mambo ni mengi sana yaliyotokea, na sikuwa na muda wa kufikiria kitu kingine chochote.
Kama kukutana na John Mapua, nalifahamu hilo Liz.
Hapana, samahani. Nilikutana naye leo dukani wakati nimeenda kuweka salio. Akaniona na kuniita. Na kwa nini niombe msamaha? Sio kwamba tulipanga tukutane.
Sikujua kama nilipaswa kuomba msamaha. Nashangazwa tu na ukweli kwamba ulikutana naye, haswa baada ya mazungumzo yetu ya mwisho kuhusu hilo.
Je, inawezekana labda umekosea kuhusu John?
Sidhani.
Mbona anaonekana kama ni mtu mzuri?
Kwa sababu alikununulia soda?
Hapana.
Kama nilivyokuambia jana usiku, na nitakwambia tena, John ni mtu hatari, na ikiwa alionekana mzuri kama ulivyosema, basi ni mbinu. John ananichukia mimi na familia yangu, na amerudi mjini kwa lengo moja tu.
Lakini kwa nini? Na kwa nini anataka kukudhuru?
Si aliniulizia?
Ndiyo.
Alitaka kujua nini?
Ulisema nini ulipogundua John amerudi?
Ulimwambia nini? Nilikuwa na hofu, jasiri au sikujali?
Sikumjibu.
Nikamwambia anapaswa kukuuliza yeye mwenyewe.
Na alisema atafanya hivyo?
Ndiyo.
Baba,
Umekuja kufanya nini nyumbani? Inakupasa uwe kazini saa hizi.
lakini siwezi kuruhusu ufanye hivyo.
Mimi naenda kufungasha.
Utaenda wapi?
Nachukua hatua moja baada nyingine. Kwanza kabisa nitoke hapa, kisha ndo nitajua naenda wapi.
Lakini kwa nini baba? Kwa nini? Hii nyumba ni yako na hapa ndipo ulipozaliwa. Unakimbiaje sasa?
Vero, niamini, ni bora kwako na kwangu, na nikiondoka sitorudi tena.
Nini kimetokea baba?
Vyovyote itakavyokuwa, haiwezi kukuathiri wewe.
Unawezaje kusema hivyo baba? Unakumbuka kitu ulichowahi kuniambia? Sitosahau kamwe. Ilikuwa tu baada ya mama kufa. Ulimwengu umejaa machungu na majonzi, lakini mimi na wewe tunaweza kuwa na furaha tukisimama pamoja. Sasa unawezaje kusema hivyo? Haitoniathiri.
Ndio maana lazima niondoke, kwa sababu labda itakuweka mbali na maumivu haya na majonzi.
Mimi sio mtoto mdogo tena na wala sio dhaifu. Ukiwa na shida naweza nikakusaidia.
Vero,
Tulikuwa karibu sana mimi na wewe,
kila kilichotokea ni mimi na wala usijilaumu.
tulikuwa tunazungumza kila jambo, haijalishi ni nini wala kitu gani. Baba, kwa nini ibadilike?
Kwa sababu Vero, ile kuna mambo ambayo hayawezi kusemwa na huwezi kuvikabili.
Unasema kwamba John anaonekana ni mtu mzuri. Mtazamo huo unaweza kuwa hatari kwangu. Ulimaanisha ulichosema Lizi, utatufanyia kazi kwa dada yangu na kwangu? Wewe sasa ni mwanafamilia ya nyumba ambayo inasonga kwenye mapambano na John Mapua. Huyu mtu mzuri, tutakuwa na matatizo ya kutosha bila kuongeza mengine.
Nilichofanya ni kunywa soda tu.
John ana akili sana, na huwezi jua kwenye mazungumzo yenu kuna kitu ulisema kinaweza kumsaidia.
Unataka nifanye nini? Nivuke barabara nikimwona?
Urudi kwenu,
Nirudi kwetu kwa sababu tu nilizungumza naye?
kutakuwa na vita ya kikatili, na najua hakuna mtu anayeishi hapa hatoguswa.
Atatua sisi sote.
Haitakuwa kifo cha kwanza hapa. Lizi, rudi kwenu kabla stori yako haijaishia hapa.
Juma Kevi. Juma Kevi. Neema, tuko hapa.
Liz, ni wewe?
Ndiyo.
Mnafanya nini hapa?
Tulikuwa tuna mazungumzo kidogo. Kuna nini?
Mama anataka kukuona, yupo sebuleni.
Ni muhimu sana.
Ndiyo, ni muhimu sana.
Kumbuka nilichokwambia.
Mlikuwa mnaongelea nini?
John Mapua.
John Mapua yupo pamoja na mama yangu sebuleni.
Halo?
Ujambo. Uko wapi Vero?
Nipo nyumbani.
Upo karibu na baba yako?
Ndio, subiri kidogo. Baba! Baba! Simu yako.
Nani?
Sijui.
Halo.
Nataka tukutane na mazungumzo na wewe.
Wewe unataka kusema nini?
Kuhusu John Mapua. Unafikiri nini kingine?
Angalia, siwezi kuzungumza na wewe kwa sasa.
Nadhani itakuwa wazo zuri ikiwa tutatoka nje ya jiji kidogo.
Nishakwambia siwezi kuzungumza na wewe.
Baba, unazungumza na nani?
Tafadhali Vero, niache kwa sasa.
Alikuwa Kevin.
Vero, tafadhali niache.
Natambua sauti yake na ndio maana nafungasha.
Samahani.
Nataka kujua unaogopa nini?
Samahani, nimeshasema samahani.
Sawa baba, sawa. Samahani eh? Lakini najibu swali langu. Alikuwa Kevin kwenye simu?
Hapana. Na
baba nijibu. Nilikuwa najivunia kuhusu wewe na kumwambia kila mtu kwa babangu ni shujaa, mwelevu na jasiri.
Sio rahisi kuwa jasiri wakati uko kwenye pando na simba.
Huyo simba ni nani? Ni John Mapua?
Tafadhali Vero, tafadhali acha kuuliza maswali.
Lakini baba, unataka nifanye nini? Eh? Nifanye kama sikupendi? Siwezi baba.
Vero.
Baba, ukuwa muoga hivi kabla John kurudi. Alafu ghafla Kevin anahangaika kukutafuta. Yote haya nikijumlisha kichwani kwangu.
Sijui unaongelea nini?
Miaka yote hii ya kujiuliza. Kwanza alikuwa Kevin Kindule, alafu John.
Vero, tafadhali. Tafadhali Vero, usiendelee.
Umebadilika baba. Ghafla umekuwa tofauti. Nilikuwa mdogo, lakini nakumbuka kila kilichokuwa kinaendelea wakati ule.
Hiyo haina uhusiano wote na hili jambo.
Kama vile mtu kuuliwa na John kwenda gerezani na Kevin kurudi hapa kuishi.
Nimeshakwambia havihusiani kabisa na hili.
Kwa nini sasa unakimbia?
Vero, siwezi kukwambia sababu nishachelewa.
Je, utakimbia kwa muda gani na umbali gani?
Mwanangu, sijui.
Sawa baba, sawa, lakini nauliza swali langu la mwisho. Vyovyote itakavyokuwa, chochote kitakachotutenganisha, una uhakika unaweza kuviepuka navyo?
Hapana.
Sawa baba, tutasimama pamoja, wewe na mimi, tutapambana nao wote. Niko tayari kusimama pembeni yako kama utaniruhusu.
Ah, Vero mwanangu.
Nakupenda baba.
Tarudi mwanangu.
Unajua chochote kwa nini mjomba wako amekasirishwa na John?
Hapana.
Vipi kuhusu mlinzi? Anajua pia?
Nani? Mzee Kichomoli anajua kila kitu hapa, labda anaweza kujibu baadhi ya maswali yako.
Nimejaribu, lakini ni kazi kuongea naye.
Ndivyo alivyo. Kwa nini usimjaribu tena? Anakaa hapo nyuma.
Najua, labda ni ushauri mzuri.
Nenda, yuko hapa kwa muda mrefu zaidi kuliko mimi. Ikiwa kama kuna mtu anajua chochote ni yeye. Nilifikiri ulikuwa sebuleni na mama.
Hapana, ni lazima niende mjini. Kuna mtu lazima nionane naye.
Lakini mama alikuwa na mazungumzo na wewe, utaenda kumsikiliza?
Anaweza kusubiri.
Lakini ni muhimu, na yuko na John, na ni mtu mzuri mjomba.
Umemleta hapa?
Ndiyo.
Kwa nini umefanya hivyo?
Nilitaka tu kusaidia.
Hujui ulichokifanya Neema. Nenda chumbani kwako. Toka!